Na kufuta hapa. Na kufuta hapa. Shh. Sasa wale mnaongeanga, waamuke usiku upate mke wako amevaa jeans na amesimama hivi kwa bedroom. Usiku saa 8 utadu? Nasemaje? Utafanya nini ukisimama upate mke wako bedroom usiku amesimama hivi? Utafanya nini? Ukipata amesimama hivyo, piga simu 0707 981 620. Ukipiga hiyo namba, lete hapa, lete hapa. Ngoja, ngoja, achana naye, achana naye. Kwa jina la Yesu na kupindua hapa, na kupindua hapa, na kupindua hapa, na kupindua hapa. Kuja mbio, kuja mbio, kuja mbio, kuja mbio, kuja mbio, toka, kuja mbio, kuja mbio, kuja mbio, toka, kuja mbio, mtaba toka, kuja mbio, kuja mbio, kuja mbio, lala hapo. Asema hiyo ni hatari. Hivyo ndio tutakimbiza wachawi leo. Sema leo. Lema leo. Shida yako ni gani?
Mimi naota, kuna ni siku nilikuwa naota nikilala na nguo, naamka asubuhi sina nguo.
Ukiota ukilala unalala na watu kwa muda gani?
Nalala na watu. Tangu nikuje Nairobi 2017.
Touch, come, come. Mwanaume wa usiku toka. Ngoja, toka. Pastor, toka. Kana wa usiku toka. Wewe chunga. Chunga wewe. Chunga. Chunga wewe, chunga. Wewe. Wewe. Kuja. Kuja. Ngoja, achana. Atakupiga. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe. Ngoja, ngoja. Kujeni, kuja. Na wapiga knockout in the name of. Kuja, ngoja, achana. Kuja. Si ukuje kwangu. Kuja, kuja. Kuja. Kuja, kuja, wachana naye. Kuja, kuja. Kufa. Kufa. Kuja hapa. Umesema ati usiku ukilala?
Nalalanga na wanaume watatu. Kuna mwingine anakujanga amevaa kanzu, wengine wanavaa
Ukilala usiku unaona wanaume watatu wanalala na wewe.
Nikivaa nguo nikiamka asubuhi sina nguo.
Ukivaa nguo kama hii ukiamka una?
Sina, napata nimeharibika huku chini.
Umeharibikaje? Si useme tu kweli, umeharibikaje?
Kama nimeenda period.
Oh. Ukiota na wao wakikuja usiku umevaa nguo, unaamka unapata una nguo.
Ndiyo.
Na ukiamka umeenda period yako.
Ndiyo, ndiyo.
Walisema wageni. Juzi waliniambia wageni. Kunanyesha wageni. Unapatanga gani? Wageni ama kunyesha?
Yote ziko
Oh, yote ni kitu kimoja. Hiyo kitu imekutendekea muda gani?
Kuanzia 2017.
Okay, hebu nieleze. Yaani ukilala uone hao wanaume wa usiku wanakuja kulala na wewe, lazima uamke upate damu.
Ndio.
Na wasipolala na wewe utapata damu.
Sitapata. Sasa kuna siku nyingine nilikuwa nalala kwa malazi nikapata ile dudu manyoya. Sasa time yenye nilikuwa ninaita jirani anakuja kunitolea. Sasa nikasema, mbona hii madudu zinatokeanga huko? Jirani akasema labda ni leo. Nikasema hapana, mchana napatanga katikati ya malazi. Nikitaka kutoa Ile nyeusi.
ile ndudu manyoya ile.
Sasa kuna siku nikakuja nikatoka kwa malazi. Sasa time yenye nilikuwa nikikaa na kiti na niambia hebu angalia kwa malazi. Nikiangalia kwa malazi napata ika hapo. Naita jirani anakuja.
So umeolewa?
Hapana.
Wanaume, unajua ukiwa unaona wanaume wa usiku kulala na wewe, mwanaume wa mchana hana haja na wewe. Mwanaume wa kawaida. Huwezi kuwa na tamaa na wanaume. Una tamaa na wanaume?
Hapana.
Ukishakuwa nao, kama wewe ni mwanaume, uone hao wanawake wanalala na wewe usiku, hautakuwa na tamaa na mwanamke. Na kwanza mbaya mwanaume ni kwamba ukiona wanawake wanalala na wewe, wanachomoka na transformer. Unapata huna nguvu, ile tu mtenge wa mundu. No, sulale peke yake utialite. Peke no genge. Ukiona wanaume wanalala na wewe usiku, nguvu za kiume zinaondoka. Ni vile sitaki mambo mengi, ningeita wanaume wote wale wako hapa wanaonanga wanawake. Kama unaonanga ukiota hizo ndoto, angalia, hauna haja na mwanamke, na ukiwa na yeye hakuna kitu utafanya. Ya pili, kama wewe ni mwanamke, uone wanaume wanalala na wewe, hata uongeleshwe na mwanaume, unaonanga kama takataka. Sasa tatizo kubwa ni huwa umeolewa na wakufahamia ukiwa umeolewa. Sasa bwana yako atafikiria unaendanga nje.
Lakini wewe unasikia akikushika ni kama anakukosea. Sasa nataka, umetoka, umewahi kuja hapa tena?
Ndio.
Umewahi kuja?
Kabisa.
Nataka nikuombee na hiyo mapepo utayaona tena.
Ndio.
Sawa sawa?
Alafu kuna shida ingine, babangu mzazi nyumbani kwetu ni Mmiasi. Sasa babangu alikuwa anapenda vitu za uganga, akakuja akaleta waganga. Sasa walikuwa wanachinja mbuzi ama kondoo. Sasa sisi wote familia yetu tulikuwa tunatema kwa hiyo mate, wakimaliza wanaenda wanachimbia kwa gate.
Ngoja, mna?
Tunatema kwa hiyo kondoo mate sisi familia yetu sisi wote, kwa sababu babangu ako na bibi watatu.
Ngoja, hiyo ni uchawi very fresh. Sijaisikia hiyo. Mganga anakuja kwenu, anachinja kondoo na mnaambiwa mteme mate.
Tuteme hapo sisi wote mate.
Na yule ana mate.
Kila mtu alikuwa anaambiwa ateme hapo mate. Sasa kuna siku nyingine
Ukitema wanapeleka hiyo kondoo wapi?
wanaenda wanachimbia kwa gate.
Ikiwa hai ama
Kama imekufa kichwa tu peke yake.
hawakuli. Kile wanachimbia kwa gate ni kichwa.
Ndio.
Kichwa peke yake.
Ndio.
Nyama wanakula.
Nyama sijui mahali penye walikuwa wanapeleka. Sasa sisi tulikuwa tunamaliza tunaambiwa tuende kwa nyumba.
Mkishatema mate watoto warudi kwa nyumba. Lakini mate yako imeenda.
Ndio.
Hai. Inua mkono sema kila mate. Kwani yako ilienda? Sema kila mate waliochukua. Ndio naonanga kutematema mate huku huku kando kando, usiangalie hizo vitu. Sema amen. Na ndio nimejua kwa nini shetani huchukua mate. Maana Yesu alitema mate akapaka mtu na kukojoa.
Hatukukojoa. Sasa hiyo mambo ya kukojoa, boma yenye tulikuwa yetu, babangu akaona sasa imezidi, kwa sasa tulikuwa tunaanguka, kila mtu anaanguka. Babangu akaamua anunue shamba ingine. Sasa mahali penye walikuwa wamejenga, wametengeza ile bafu ya nje.
Bathroom. Yes.
Sasa wako wamechimba ile shimo ya kupeleka maji ndani ya choo, ilikuwa inaenda huko.
Yeah.
Sasa mamangu akasema maji ikienda kwa jirani ataleta shida. Mamangu akachimba shimo. Sasa hiyo maji ingie hapo. Sasa kuna siku ilikuwa mwangaza, nilikuwa nafagia hapo nje, sasa ile imekauka, natoa hiyo matope. Sasa kutoa matope nikasikia kitu kama mawe. Nikaita mamangu, kwani uliweka hapa mawe? Mamangu akasema hapana. Mamangu kwenda kuleta jembe kutoa, anapata kitu kama kamtungi hivi, ile yenye anapikianga kama kanyama.
Kamutungi anapikia kanyama.
Sasa kumbe
Umesikia kwa nini nimemuuliza kukojoa? Makojo yao ilienda na wachawi. Na ndio sababu umesikia nimemuuliza mambo. Hiyo kamutungi ulipata kalikuwa kamechimbiwa chini.
alikuwa kamechimbiwa.
Mkojo ilikuwa inaenda hapo.
Sasa nini mamangu, ngoja babangu alikuwa ameenda kulima na ng'ombe. Mamangu akasema tusitoe hiyo kitu, tungoje baba akuje. Time yenye baba alikuja tukamwambia, babangu akasema tusitoe hii kitu. Tukamwambia baba usiende kuleta waganga, twende church ama tuite pastor atuombee. Babangu akakataa. Sasa kesho yenyewe babangu akakuja na wanaume wawili, wakasema tuwekelee maji alafu tushike kuku nyeusi kafaranga. Sasa time yenye tulishika, alafu wakachukua hiyo maji wakaweka madawa. Hata kuna madawa zingine nyumbani ni mingi sana.
Na twende kwa kamutungi. Walichimba hiyo kamutungi.
Sasa time yenye huyo mganga alienda kuchimba, alianguka kama hajatoa.
Huyu mganga akaanguka. Kumaanisha aliyeweka ni mkubwa wake.
Sasa huyo mwingine wa pili sasa ndiye akaenda akafanya hizo madawa, akakuja akamwekelea hivi ndio sasa.
Lakini ninasikia kwa spirit hiyo kuanguka ni kujipretend ndio pesa iongezeke. Walijifanya tu ndio maana huwezi enda kutoa mmoja aanguke mwingine atoe. Hiyo ni uchanja. Inua mkono sema kila mganga aliyekuja kwetu na vituko zake kuanzia leo ninamsabaratisha aanguke ya ukweli na asiamuke. So sister, now sitaki story ya waganga, story ya chupa, story ya mkojo. Tukiingia hapo tunaingia mambo ya tumbo. Naona tumbo inakutatisanga.
Ndio. Ndio.
Kuanzia hapa utaenda kuolewa. Maana unapatanga mwanaume na anakuacha.
Ndio.
Sasa kuanzia leo utakuwa free. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunikomboa.
Bwana Yesu, asante kunikomboa.
Kuanzia leo maisha yangu yamebadilika.
Kuanzia leo maisha yangu yamebadilika.